Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele. Yes, I hope tunakumbuka vizuri kabisa baada ya Diamond Platnumz kuweza kutangaza ataweza kusaidia kaya 500 kulipia kodi jijini Dar es Salaam. Sasa leo mkurugenzi wa kampuni ya WCB Diamond Platnumz ametoa msaada wa kodi ya pango kwa watu 57 ambao ni wajane, walemavu pamoja na wasiojiweza. Msaada huo ni wa awamu ya kwanza katika dhamira yake ya kusaidia kodi za pango kwa kaya 500 nchini zilizoathirika kiuchumi na janga la mlipuko wa virusi vya korona. Diamond pia ametoa msaada huo leo katika makao makuu ya ofisi ya kampuni ya WCB Wasafi baada ya watu zaidi ya 100 kujitokeza ofisini hapo, ambapo familia 57 zimeweza kupata msaada huo. Kufuatia jambo hilo, familia zilizobaki kwenye orodha ya kaya 500 ni 443, ambapo mchakato unaendelea kwa ajili ya kuzipa kaya hizo za wajane, walemavu na watu wasiojiweza kodi za kuweza kujikimu na vitu vingine kama hivyo hapo. Huyo ni Diamond Platnumz ameweza kuwasaidia watu kwa ajili ya kuweza kulipa kodi kama ambavyo aliweza kutoa ahadi yake pale mwanzo. Lakini Diamond Platnumz yeye mwenyewe pia aliweza kuongea maneno ambayo kimsingi yaliweza kuwagusa watu wengi. Diamond Platnumz alipofika aliweza kusema hivi: maskini ya Mungu, nimepita nje hapa nikawa najiuliza, pengine hawa mama zangu na wengine hata ni bibi zangu pia, pengine labda wamefika hapa tokea asubuhi wakiweza kusubiri kupata kidogo nilichokuwa nimeahidi kukitoa. Mfano mdogo ni huyu bibi ambaye nimekutana naye hapa. Kiukweli amenipa imani ya kuzidi kusaidia, maana wapo wengi huko nje ambao pengine wanahitaji zaidi. Mungu anisaidie nipate nguvu ya kuweza kusaidia wengine licha ya kidogo nilicho nacho. Hayo ni baadhi tu ya maneno ambayo Diamond Platnumz pia aliweza kuyaongea baada ya kufika ofisini hapo na kuweza kukuta watu kibao wakiweza kusubiri msaada ambao yeye alikuwa ameweza kuahidi. Uko na maoni gani kuhusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya leo cha kuweza kusaidia watu kwa ajili ya kuweza kuwalipia pango? Tuandikie kupitia YouTube account yetu @AlamaOnlineTV, lakini pia tunapatikana Facebook na Twitter Alama Online TV, inakuwa safi zaidi. Lakini pia bila kusahau Instagram tunapatikana kama Alama Online TV pia. Mimi naitwa Fizo, chao kwa sasa.